Ulipo, karibu sana kushuhudia mchezo wa pili wa kundi A, mchezo ambao unaikutanisha Determined Girls dhidi ya Simba Queens. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa soka la wanawake. Opa Clement Sanga huyo hapo nahodha wa kikosi cha Simba Queens akiwa sehemu ya kuongoza jeshi kutokea ukanda wa CECAFA, jeshi la Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Simba wanaingia katika mchezo huu wa pili mara baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza. Pengine katika mchezo huu sasa inawahitaji kupata matokeo kwa namna yoyote ile, na bila shaka watakuwa wamejipanga sawasawa kwa ajili ya mchezo huu muhimu kabisa ambao unafanyika katika uwanja wa Prince Lydia Mula El Hassan, moja kati ya viwanja bora kabisa. Na hapo tayari timu zote zimeshaingia katika pitch, ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa kawaida.
Determined Girls walipoteza kwa idadi kubwa ya mabao takriban magoli 4-0. Kwa hiyo leo ni nafasi ya timu hizi zote zilizopoteza kuweza kujiweka katika mazingira mazuri ya namna gani watafuzu kuingia katika hatua ya nusu fainali. Moja kati ya wachezaji tegemeo kweli kweli katika kikosi cha Simba Queens ameendelea kudumu katika safu ya ushambuliaji, Opa Clement Sanga ambaye ana sifa nyingi za kuwa moja kati ya wachezaji bora kutokea Afrika Mashariki. Mwamuzi wa kati akiwa amejiweka katika mazingira mazuri kabisa. Pia benchi la kikosi cha Determined Girls hilo hapo lipo kabisa katika mazingira mazuri ya kuweza kupambana na kikosi cha Simba Queens.
Mwamuzi Sonia Kore kutoka Ivory Coast anasubiri tu ule muda uweze kutimia na kuamuru kipenga kwa ajili ya mchezo kuanza. Naam, kipenga kimesikika. Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni michuano ya klabu bingwa Determined Girls Football Club dhidi ya Simba Queens, mchezo wa pili wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, michezo ambayo unaitazama kwa uzuri kabisa kwa lugha adhimu ya Kiswahili kupitia TV3. Cross ndani imepigwa katika nafasi, lakini amekwenda kucheza mpira ule Gelwa Lugomba na amefanikiwa. Mwamuzi ameashiria kwanza mpira utawekwa chini kwa ajili ya kuanza shambulizi, akiwa amelianza Determined Girl kwa haraka haraka, msukumo mpira Sylvia Pine weka cross ndani akiwa anajaribu kumtafuta Kantiz Saye, lakini haikuwa rahisi zaidi kufika. Haya, katikati ya uwanja sasa Aquinok weka pasi nzuri ile. Haya, anakwenda Simba Queens katika nafasi, nini ambacho atafanya? Naweka cross ndani, lakini amechelewa na mpira sasa umetoka nje, wakati Simba Queens watapata kona ya kwanza ya mchezo ikiwa ni sekunde tu tangu kuanza kwa mchezo, na wameanza vizuri wakiwa wanasukuma mashambulizi.
Mechi imeonekana kuwa na kasi kwa pande zote mpaka sasa. Dakika moja tu tayari timu zote mbili zimeshaweza kutengeneza nafasi ambazo bado zimeshindwa kuweza kutumika vizuri.
Haya, amekwenda kuongezeka Daniel Mgoi, Esther Mayala Kibo pia ameenda kuongezeka. Sikiliza kona hiyo imechongwa katika nafasi, wamekwenda kutoa Determined Girls. Haya, Bukuru ya Quinox yule cheza tena Simba Queens wamechukua katikati ya uwanja. Haya, Quinox jaribu kucheza tena, Vivian Odhiambo chapa mpira kofi ule, amekataa sasa Determined Girl. Simba wanajibu mashambulizi. Bukuru weka katika nafasi sasa, shambulizi hilo, sikiliza, Pambani kuzoea mali anayo Pambani, cheza mpira lakini umekuwa rahisi zaidi kwenda kwa mlinda lango
Pambane Kuzoya alikuwa katika nafasi nzuri, lakini pia
kwenda kumsaidia Fatma Isa Suleiman Fedensa katika matukio yale ambayo pengine yanakuwa yanampita. Aisha Mnunka alikwenda kufanya madhambi. Tazama, hii ilikuwa ni nafasi nzuri kweli kweli. Asha Jafari maji moto akaikata, lakini katika deep freezer ukamshinda mpira ule. Opa Clement Sanga, tukumbuke solid katika nafasi sasa. Simba Queens wameokoa mpira. Haya, shambulizi sasa wanajaribu kutengeneza pia. Ruth Wese, mpira umetoka nje, wananufaika Simba Queens kwa kutenga mpira na kuanza.
kujua
Haya, makosa amefanyika sasa. Determined Girl katika eneo la hatari, amekwenda kufanya uzuizi, weka shuti lakini umeweka uzuizi. Haya, amekwenda kuokoa mpira sasa. Esther Mayala Kibo, mali imetoka nje. Kazi nzuri ameifanya tena Esther Mayala Kibo akienda katika uokozi. Na yeye katika mechi iliyopita ni kama alikuwa na rasta hivi, ni kama amefumua ama ameziondoa, unaweza kusema hivyo.
zimeonekana kuwa nzito kwa sababu walipoteza mchezo. Unajua nywele zinakuwa zina mambo mengi kuelekea katika mchezo, maandalizi. Kwa hiyo ameona bora wazitoe kichwani.
Kona fupi sasa wameanza Determined Girls, usukumwa mpira moja kwa moja, kinameuchukua sasa Gelwa Lugomba Haraka haraka ameitwa, sukuma boli lile kwenda juu juu zaidi kumtafuta Opa Clement. Mali imefika kwake Musolidi, anayo mali Musolidi, anakwenda kwa kasi, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi, akimfuata na kumwambia Jeni Sideli ameonyeshwa kadi ya manjano kutokana na mchezo ambao si wa kiungwana. Wanachokifanya Determined Girl ni kumtoa Sylvia Mwacha kwenye eneo lake la kujidai la ulinzi, na wanafanikiwa. Haya, kwenye eneo zuri, anakimbia na mpira ule Mabiti kwenda kutandika reli safi kabisa Daniel Mugoi na kuliacha lango la Simba likiwa salama.
Makosa ambayo anaweza kuyafanya anaweza kuwaadhibu. Imagine timu ya Determined Girls imetengeneza nafasi 8, 2 on target, Simba 1 on target pekee. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hii si mechi rahisi the way Simba anavyoichukulia, ni mechi ngumu mno. On paper unaweza ukasema Simba ana nafasi ya kushinda kutokana na yale matokeo ya mechi zilizopita, lakini kiuhalisia Simba ameifanya hii mechi inakuwa ngumu kipindi cha pili kutokana na kile kitu alichokionyesha kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo bado naamini kuna matatizo kwenye safu ya kushambulia Simba ambayo imepelekea hii mchezo kuelekea mpaka mapumziko bila kufungana.
Determine wamekuja na surprise wamekuwa surprise package kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wamekuja kucheza mpira ambao watu wengi walikuwa hawajafikiria, pengine hata viongozi wa hata ya benchi la ufundi la Simba pamoja na wachezaji walikuwa hawategemei kuona performance ambayo nzuri kutoka kwa Determine Girls kwa sababu ya jinsi ambavyo walicheza mechi ya kwanza. Ukiangalia approach ambayo alikuja nayo Determine Girls sasa kwenye mchezo kwenye dakika 45 za kwanza ilikuwa ni kufight kuhakikisha kwamba hawawapi Simba nafasi kwenye final third yao, lakini pia wanahakikisha kwamba wanavyoenda kushambulia wanaenda kushambulia kwa namba. Unaona wakitengeneza mashambulizi wataenda watu watatu mpaka watano kwenye kushambulia, lakini kwenye kujilinda utaona nyuma pia watakuwa watu watano mpaka sita kwenye kujilinda pale ambapo Simba anamiliki mpira. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanatengeneza balance eneo la ulinzi kwanza, wasiache space kubwa kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, lakini mstari na wa viungo na mstari wa washambuliaji wa mabeki ukaribiane kidogo, wasiache distance kubwa hapa, wakaribiane kwa kwamba wanakuwa compact ili wawape mazingira magumu Simba kutengeneza nafasi. Ndio maana ukiangalia dakika 45 za kwanza Simba hawajatengeneza clear chance zaidi ya hizi ambazo wameshuti nje ya 18.
Katika sehemu ya kushambulia Aisha Mnuka amekwenda nje na Amina Ahmed ameingia kuchukua nafasi yake. Jezi namba 10 Aisha Mnuka ametoka, Amina Ahmed jezi namba 14 ameingia na yeye namuona katika sehemu ya kushambulia. Acha tuone atasogeza nini. Haya, amesogeza mali ile Joel Bukuru katika eneo zuri sasa. Opa Clement Sanga, Opa Clement Sanga, tukumbuke anaandika bao la kwanza kwa upande wa Simba Queens. Mnyama mkali anaunguruma katika maeneo ya Morocco na sauti inasikika kwa uzuri kwa levo ya kiwango cha kimataifa. Opa Clement Sanga alikutana na mpira mzuri, setup safi kabisa kutoka kwa Barakat Olaiya, akachagua na akupeleka katika upande ambao Jacques tu hawezi kufika. Bao la kwanza safi kabisa, safari ikiwa imeanzishwa na Joel Bukuru. Opa Clement Sanga amekwenda kumalizia kwa uzuri mno, na sasa ameitanguliza Simba Queens likiwa ni bao la kwanza kabisa la michuano. Rekodi ya aina yake anaandika Opa Clement Sanga.
Rekodi aina yake kwa Opa Clement Sanga kufunga bao la kwanza kwa klabu ya Simba Queens katika michuano mikubwa ya kimataifa kwa soka la wanawake barani Afrika. Amekuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ndoto za Watanzania wengi ni kuweza kushuhudia akiweza kutikiza nyavu za wapinzani, na imewezekana. Ilikuwa inashindikana muda mrefu kutokana na mahusiano na wachezaji wenzake ambao wanacheza katika safu ya kushambulia kushindwa kuweza kumpatia nafasi ya kuweza kutoa pasi nzuri, lakini Olaiya amefanya kazi moja ambayo ilikuwa inahitajika katika dakika zote za kipindi cha kwanza na ameweza kuwafanikisha Simba Queens kuweza kupata bao la kuongoza.
Kinachosubiriwa sasa ni kutazama katika picha za marejeo ili kuona kama Simba walinufaika na lile shambulizi ama kama Opa Clement alikuwa katika eneo la kuotea ili kujiridhisha zaidi na namna ambavyo mchezo umekuwa. Opa Clement Sanga tayari ameshatanguliza Simba, lakini mwamuzi anasikiliza ili kusikia, kujua na kupata usaidizi katika chumba cha video za marejeo. Mwamuzi Sonia Kore kutoka Ivory Coast. Naam, ni Simba Queens wametangulia sasa, bao moja likifungwa na Opa Clement Sanga. Tukumbuke Msolidi Ameitanguliza Simba Queens na sasa Determined Girls 0 Simba Queens 1.
Kuna namna
Mchezo huko unaendelea.
mchezo unaendelea na matokeo haya ya kupata bao la kuongoza. Opa Clement yuko chini, amepewa kazi na Stewart, moja kati ya walinzi ambao hawataki mchezo kwelikweli, nahodha huyo wa kikosi Magalaret.
Ilikuwa inashangaza kuona mabadiliko ambayo aliyafanya Charles Lukola, Vivian Aquino Odhiambo, Corazon Mama Vida akienda nje pamoja na Asha Mnuka, lakini umeona namna ambavyo setup imekuwa bora kabisa likifungwa bao, lakini haya yalikuwa ni makosa. Margaret Stewart akienda kumfanya tackling from behind ile, akienda kumzuia nyota mfungaji wa bao pekee Opa Clement Sang. Pambani kuzoea leo, mabadiliko kidogo tu yamefanyika kwenye tactical switch. Utamuona Pambani Kuzoya ndio mara nyingi anakuwa anamwacha Bukuru peke yake, lakini utamuona akiwa anarudi kufanya recovery, nafasi ambayo aliikosa Opa Clement Sanga. Tukumbuke setup nzuri kweli kweli ya Philomena, ameshindwa kutumia nafasi ile ambayo ilitengenezwa kwa uzuri kabisa, lakini Philomena kipo kitu amekiongeza. Na hii ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo ilitengenezwa ikamkuta Amina Ahmed, naye pia ameshindwa kuitumia vyema. Ni nafasi baada ya nafasi Simba akitengeneza.
Mabadiliko ya wachezaji kadhaa kuingia katika kikosi cha Simba yameweza kuboost nguvu ya kushambulia. Tazama jinsi ambavyo Philomena alipiga pasi nzuri ya mwisho kabisa kwenda kufanikisha Opa Clement Sanga kufunga, lakini imeshindikana. Sijajua tatizo gani ambalo limeweza kumkuta Opa Clement Sanga, moja kati ya washambuliaji tegemeo kwelikweli kwenye kikosi cha Simba Queens. Tazama kwenye rejeo picha
Naam, hapa mwamuzi amekwenda kupata usaidizi wa picha za marejeo, yani VAR, kwa ajili ya kuridhisha na kile ambacho kimetokea.
VAR
Mwamuzi wa kati Sonia Kore anatazama picha, na ukitazama utaona mwamuzi mlinzi Jenny Sideli alikwenda kuucheza mguu wa Bukuru.
wa Bukuru, yeah.
Hakwenda kucheza mpira. Bila shaka hapa Simba wanakwenda kunufaika, bila shaka wanakwenda kunufaika hapa. Mwamuzi anajiridhisha tu
Kwa tafsiri na sheria za mshambuliaji na mlinzi kwenye eneo kama hilo, mlinzi hakugusa mpira, Tesdeli hakugusa mpira kabisa, na hii ni faida kabisa kwa klabu ya Simba. Tuweze kuona mwamuzi anasemaje. Ni penalty.
ni penalty. Mwamuzi Sonia amejiridhisha kwenye kile ambacho amekitazama katika picha za marejeo, yani VAR. Sonia Kore amejiridhisha kwamba Bukuru alifanyiwa madhambi na Jenny Sideli na akawekwa chini, jambo ambalo linakwenda kuwapa faida Simba Queens. Wanapata pigo huru la penalty, pigo kubwa, na hii inaweza kuwa faida kwa upande wao. Mwamuzi Sonia Kore anaonyesha kwamba mpira utawekwa hapa, na haraka haraka amekwenda kuiweka boli ile Barakat Olaya, na sasa anachomekea shati yake ile vizuri Charles Lukula akiwa anaamini pengine hii inaweza ikawa nafasi kwao kutengeneza shambulizi ambalo linaweza kuzaa walau bao, na walioko katika sehemu nzuri ni Simba Queens. Huyo hapo Barakat Olaya anashusha pumzi. Bila shaka pia ukiona mdomo wake unacheza hivyo, bila shaka anapiga dua ili kuona kama jaribio lake lile ambalo atalipiga basi liende vizuri.
Dua.
Acha tuone ni yeye dhidi ya Jacques Tua. Anapiga mahesabu yake vizuri, hana pressure, tayari ameshapunguza pressure. Wakati huo mwamuzi Sonia kutoka Ivory Coast anazungumza na wachezaji wote akiwa anawaambia wanatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, hasa linapokuja suala la kupiga penalty kwenye eneo ambalo wanatakiwa kuwepo. Yuko Opa Clement kwa karibu kabisa, bila shaka atakuwa anavizia ile mipira ya pili, lakini kwa sasa dhamana ya Tanzania, dhamana ya Afrika Mashariki iko katika mikono ya Barakat Olaya. Ni yeye dhidi ya Jacques Olaya. Barakat Olaya ni kama amechoma mkuki katika kidonda ambacho tayari kilikuwa kinavuja damu. Bila shaka hili linaweza kuwa ni jeraha lingine ambalo ameliongeza juu ya jeraha pia. Anajiuliza na pengine maumivu yako kwa Jenny Sideli kwa kile ambacho amekifanya. Wow! Penalty bora kabisa akipiga Barakat Olaya. Anatanguliza Simba Queens. Sasa Simba Queens wametangulia kwa mabao 2-0.
Faida kubwa ya kuingiza washambuliaji wenye kasi kwa upande wa kikosi cha Simba Queens imeweza kuwafaidisha kupeleka msukumo mkubwa mpaka kupatikana kwa penalty hiyo, lakini pia tukumbuke faida ya uwepo Wa VAR kwenye mashindano haya ndio umeweza kupelekea nafasi hiyo Simba kuweza kupatikana, na sasa Simba wanaonekana kuwa teme,
Pewa Determined Girl, Determined Girl 0 Simba Queens 2. Imewekwa chini, ni yeye tena dhidi ya Opa Clement Sanga.
na inawezekana ikawa ni kadi nyekundu kama mwamuzi anaenda kutoa kadi. Magdaleti amekuwa akifanya makosa mengi sana ya kiulinzi na kupelekea timu yake kupata mipira mingi ya adhabu. Amelalamika, anasema sikumfanya kitu mimi. Angalia jinsi ambavyo Kamkumbele ilipita moja kwa moja na kuukosa mpira. Anawasumbua kwelikweli Opa Clement Sanga.
Alichonufaika nacho Opa Clement Sanga ni kwenda kuwahi mpira akiugusa, wakati Stewart Margaret yeye alifika kwa kuchelewa katika lile tukio, na tafsiri yake amefanya madhambi dhidi ya Opa Clement Sanga na anaonyeshwa kadi ya manjano. Mwamuzi akimwonyesha kadi ya manjano Margaret Stewart. Bila shaka ni kadi nyekundu, ndio tayari alishaonyeshwa kadi ya manjano. Kwa kadi ya njano ya pili, tafsiri yake lazima aonyeshwe kadi nyekundu, na sasa usinga ule umetoka kwenye upande wake wa kushoto, na bila shaka anakwenda kumvesha nyota Ruth Wese ambaye sasa ndiye atakayekuwa nahodha. Na sasa wanapungua Determined Girls mara baada ya Margaret Stewart kupelekwa nje kuonyeshwa kadi mbili za manjano katika mchezo wa leo, na hii ilikuwa ni baada ya kufanya madhambi dhidi ya Opa Clement, mfungaji wa bao moja kati ya yale mawili ya Simba Queens ambayo amefunga leo.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akifanya makosa mengi sana, hasa pindi anapojaribu kurekebisha basi anapeleka kutengeneza faulo nyingi sana kwa upande wa kikosi chao. Hata katika mchezo uliopita dhidi ya Green Buffalo ilikuwa hivyo hivyo, na leo pia fundi wa mpira huyo Joel Bukulu jaribu kuelekeza, amekuwa na kimo kizuri kwelikweli, ameenda hewani tawanya mipira kwelikweli, unaweza kufikiri Sports Said Happy muoji jinsi alivyo.
Haya,